Sihisi kitu chochote afande.
Bwana Chambuli anamiliki silaha. Unaifahamu hilo?
Ndiyo nafahamu.
Iko wapi?
Ni mwalimu nani yule?
Mwalimu Shamu.
Shikamoo mzee. Marahaba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo. Marahaba.
Marahaba.
Shani, unajisikiaje sasa?
Nina nafuu kidogo.
Ni huyu eh? We mwalimu au kibaka? Unataka kuniulia binti yangu amefanya nini? Amefanya nini nakuuliza?
Mama, hapa ni hospitali. Kelele hazitakiwi. Maneno yenu kamalizie nje.
Shikamoo baba.
Baraba, unasemaje?
Baba, jana kumetokea tukio shuleni. Mwalimu kampiga mwanafunzi wa kike karibu afariki.
Aya, nimekuelewa.
Eh, baba, mbona hujali?
Ulitaka afanye nini?
Aniambie kuwa atawashughulikia.
Sawa, amekuelewa, nenda shule. Nakwenda hospitali kumuona Chambuli.
Nenda, lakini usiulize ulize maswali wala kuzungumza sana mpaka watu wakujue wewe ukoje naye. Hayo niachie mimi, unaweza kwenda.
Halo, Velo. Naomba niunganishe na bosi Chambuli niongee naye. Ha? Risasi? Kwa hiyo amelazwa hospitali ipi? Ah.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Unajisikiaje muda huu?
Bado hawezi kuongea.
Kuna taarifa zozote kwa waliohusika? Mwanangu, usiwafikirie waliompiga risasi kwa sasa. Fikiria kupona kwake. Sote kwa pamoja tuombe Mungu apone kwa haraka.
Nasikia uchungu unaonizidi uwezo wa kuvumilia. Shangazi, nisaidieni kuomba.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Tunaomba kina mama msubiri nje kidogo.
Anaendeleaje?
Bado hajaweza kuongea.
Wewe ndo assistant wake pale ofisini kwake, na kwa maelezo upo naye zaidi ya miaka 3.
Ndiyo.
Unadhani unajua kitu kuhusu mahusiano yake na wafanyabiashara wenzake?
Mimi nayafahamu yanayofika ofisini, lakini mengine anayafahamu yeye mwenyewe.
Kwani mfumo wa utendaji wa kampuni upoje?
Mimi ni mwajiriwa tu. Ninachofahamu ni kwamba kampuni ina matawi Mwanza na Arusha. Uhusiano wake na wafanyabiashara wenzie anaufahamu mwenyewe.
Wewe unahisi nini kwa kitendo cha bosi wako kupigwa risasi?
Sihisi kitu chochote afande.
Bwana Chambuli anamiliki silaha. Unaifahamu hilo?
Ndiyo nafahamu.
Iko wapi?
Sifahamu kwa sasa.
Na wakati unapokuwa kazini, nani anakuwa anamwangalia hapa?
Ni mkeo.
Yuko wapi kwa sasa?
Ni huyo aliyotoka nje.
Kamwite. Chambuli. Chambuli. Unaitwa nani?
Alice.
Una uhusiano upi na Chambuli?
Ni mume wangu.
Tukio lililomkuta ni la kijinai, hivyo licha ya ugonjwa aliokuwa nao atakuwa mikononi mwa polisi, na usimamizi wa karibu kwa sasa uko chini yenu mpaka pale atakapoweza kuisaidia polisi kule mambo mengine.
Sawa afande.
Napotaka mimi ni hapo tu, ninapotaka mimi ni hapo.
Bichiku, mimi bado namfikiria mwalimu alompiga Shani. Kwa kweli sitomsamehe, nitamfanyia kitu. Hey.
Binkora, hapo ni jino kwa jino, acha ujinga.
Acha.
Huyo mwalimu mwenyewe nasikia anajifanya kibeberu sana.
Ndivyo ilivyo, anataka mapenzi kwa kutumia fimbo. Hey, Shani jeuri babu, anathamini mwili wake.
Hey! Kwa hoyo. Shani ni binti mrembo, lazima asumbue wakwara. Kwa hiyo hakikisha mwalimu akulipe fidia. Upo bibi?
Hiyo form 4 yenyewe siku hizi form 4, form 4. Hakuna cha form 4 wala nini hapa. Form 4 yenyewe hakuna kazi. Halo zee langu, niambie.
Shani ameruhusiwa kurudi nyumbani.
Tumshukuru Mungu. Pita naye huko basi nimuone.
Hana nguvu za kutembea. Sawa sawa.
Haya, mpe simu basi anipigie.
Hajaribika bado.
Alo? Alo mama.
Hey, vipi tena? Mbona nasikia haijaharibika nini? Mnanitia wasiwasi, kuna nini? Kwani umepona eh?
Si jambo mama, simu ilianguka.
Ah. Haya mama, nendeni mkapumzike.
Binkora, mlembo wako katoka hospitali. Kaa naye chini umtengenezee zengwe mpaka mwalimu atoe pesa. Upo bibie?
Hivyo ndivyo ilivyo. Hey, anataka kulamba asali kabla hajaumwa na nyuki. Hey!
Pole kwa kuuguza.
Asante, lakini bado.
Amepigwa risasi ya wapi?
Ubavuni na kwenye nyonga.
Na hakuna fununu zozote?
Hakuna.
Wewe ni mkewe? Kwa lolote utaendelea kunifahamisha. Mimi ni rafiki yako wa karibu sana. Weka namba yako ya simu. Nitaendelea kukucheki mara kwa mara kwa ajili ya kujua maendeleo ya mgonjwa.
Nimeisahau.
Weka tu, usiwe na hofu.
Nimeisahau. Kichwa changu sasa hivi kina mambo mengi.
Sawa. Utakuwa unanipigia wewe.
Halo? Mambo.
Sasa ngoja nikuulize kitu samani. Hivi utanikatalia mimi mpaka lini?
Lucas, nielewe. Siwezi. Tusubiri mpaka siku ya ndoa.
Hayo ni mapenzi ya kizamani Cindy. Mimi na wewe tumeshakuwa wachumba sasa. Sawa, na kila mtu anajua hilo. Sasa shida iko wapi?
Najua tunapendana sana, lakini tusifike huko kabla taratibu hazijakamilika. Kila siku naniahidi mtakuja nyumbani, hamji. Nikueleweje?
Okay, sawa. Naomba baadaye tuonane ili nikwambie tatizo liko wapi.
Kama kuna tatizo niambie sasa hivi. Nisije nikaja huko nikapata machungu. Halo? Halo? Halo?
Nafarijika kusikia unayasema haya bila uoga. Cindy mwanangu, ukiyazingatia na kuyafanyia kazi, naamini usichana wako utakuwa na thamani kubwa.
Asante mama.
Lucas, hilo sio tabasamu lako. Una nini?
Hata wewe pia sio kwa kuondoka kwako huko bosi wangu. Kuna nini?
Binamu yako Chambuli amepigwa risasi.
Nani anahusika hii?
Hapana, sijui. Nimetoka kumuona hospitali, hali yake ni mbaya.
Baadaye nitaenda kumwangalia basi. Na pia vile vile naomba baadaye tuonane kwa ajili ya kuzungumzia issue ya Cindy.
Bosi, wale watu tuliambiwa waje leo wapo wanakusubiri.
Kaulize majina yao na wapi walipotoka.
Ehe, mnaitwa kina nani na mnatokea wapi?
Mimi naitwa Mwalimu Malalo, natokea.
Ehe, na wewe?
Mnyepe Masato, natokea mtaani.
Muda wake ni mchache sana, sidhani kama ataweza kuongea na wewe. Kwani una shida gani?
Nina shida na yeye, tunafahamiana naye.
Kuna mwalimu Malalo na kuna kijana mmoja anadai mnafahamiana. Mnyepe.
Kaletea Mwalimu Malalo kwanza.
Karibu. Leo nakula chakula gani?
Wakati wa kuondoka mnikumbushe.
Atakukumbusha nani? Kwani zina faida gani? Hata kuandika haziandiki hizo.
Bimkora, tafuta maana, sio kudharau. Nitapata chakula gani kwa hela hii?
Kwangu mahaba na maharage.
Hayo hayo Bimkora, umeukosha moyo wangu.
Mwalimu, tukio la kumjeruhi mwanafunzi wakati likitendeka, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo shuleni.
Sio kweli. Kama ulikuwepo, kwa nini ukapuuzia mpaka mwanafunzi akapigwa karibu ya kufa? Kama mkuu wa shule, unaujua wajibu wako kweli?
Ninaujua bosi.
Niambie, umelitatuaje hili?
Nimeongea na mwalimu mhusika na mzazi wa mwanafunzi.
Lakini hukuongea na mwanafunzi aliyeumizwa.
Yeye sijaongea naye kwa sababu bosi bado yuko hospitali mkuu.
Akipona ndio pona yako. Unaweza kwenda.
Bosi, nimekuja kujua majibu ya barua yangu ya kutaka walimu wa sayansi. Sijui imefikia wapi mkuu.
Okay. Nenda, tutakujibu kwa barua. Kama kuna mwingine mwambie ingie.
Katumbotele usafi wote unakula makoko. Mbona sikuelewi mwanaume wewe?
Binadamu wa leo huwa waulizi fulani kala nini, ila wanauliza kavaa nini. Nisifie basi. Bimkora, niwekee japo finyango moja ya nyama hapa. Nikitoka hapa naenda hospitali kumwangalia Shani.
Sasa hiyo finyango moja ndio rushwa.
Rushwa iwekee alama kwa kalamu hii. Watu wengi katika bara la Afrika wanakosa haki zao za kimsingi kabisa kwa sababu ya rushwa. Umekataa kuiwekea rushwa msalaba, eh?
Basi itakutafuna.
Acha ngebe huko. Kula makoko atakauka sasa hivi.
Bimkora, kabla sijaondoka hapa unikumbushe la pili. Nataka nishushe maombi hapa mpaka ili genge libadilike kuwa hoteli kubwa kitalii ndipo niondoke.
Oi, ah.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu ukae.
Jina langu Mnyepe Masatu. Elimu yangu ni ya chuo kikuu. Nimekuja unisaidie niweze kupata kazi mzee.
Elimu ya chuo kikuu, msomi wa chuo kikuu, hujui hata namna ya kuomba kazi. Well, pengine mwenzangu umewaza mbali zaidi. Nawezaje kukusaidia?
Inawezekana ni kweli, lakini sio walimu wa shule hii. Mwalimu Mshamu na mwenzie Lugendo, wao wamekuwa kama mbwa vichaa juu yetu.
Mpelule, usiseme hivyo. Maneno yako ni sumu kwenye akili za wenzako. Kama hutaki kusoma shule hii, kamwambie baba yako uhamie shule ambayo ina wanafunzi wanaovuta bangi darasani.
Wewe ndio uliompokea na ukamfanyia upasuaji.
Ni kweli, tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri sasa.
Daktari, una uhakika kwamba atapona na atarudia kama kawaida?